Timu nzima ya CS Media au CS Online TV tayari tumeshatua hapa Iringa. Tumepiga kambi yetu hapa Iringa ili kukujuza wewe mwana CS mambo mbalimbali ambayo yanaendelea. Nini kinaendelea hapa Iringa? Ikumbukwe siku chache hapo nyuma nilikutaarifu kwa habari ya mradi mkubwa ambao unajengwa hapa Iringa. Na mradi huu ni mradi wetu mzuri wa zahanati au dispensary ya idara kabisa. Rasmi kabisa nikwambie kwamba idara yetu ya CS inajenga mradi mkubwa, inajenga zahanati kubwa sana, inajenga dispensary kubwa sana hapa Iringa. Na moja kwa moja mimi na timu yangu tumefika kwenye eneo la tukio. Tumefika mpaka mahali ambapo dispensary au zahanati inajengwa. Na hapa nyuma yangu ndo mradi huu wa CS unajengwa. Kama unavyoona mafundi bado wanaendelea na kazi yao. Nizungumze kitu kidogo alafu nikakuonyesha, nikakupitisha sasa sehemu kwa sehemu uone kwamba ni kitu gani kinatokea. Mradi huu wa CS umeweza kujengwa sio muda mrefu sana, sio miezi mingi sana, ni muda mchache tu, lakini unaweza kuona hapo ulipofikia ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa sana. Mungu awabariki sana viongozi wetu wa CS Taifa wakiongozwa na mkurugenzi wetu mkuu Mchungaji Zefania Mkuyu pamoja na timu yake nzima, wanafanya kazi kubwa sana. Mimi nimekuja hapa, I say ni so amazing. Yani ni kitu kikubwa sana, ni jambo kubwa sana kwa idara yetu ya CS. Sisi wana CS tuna kila sababu ya kujivunia viongozi wetu kwa kujenga miradi mikubwa kama hii. Sio kitu kidogo, sio kitu kidogo. Zahanati ya CS au dispensary ya CS kiufupi ni dispensary ya kisasa au ni zahanati ya kisasa. Kwa hiyo hata ujenzi wake unajengwa kisasa. Nitakuonyesha alafu uone namna gani mambo yanatokea mahali hapa. Zahanati yetu hii ya CS haiko mbali sana na shule yetu ya Ebeneza Seminary. Yaani ni hatua chache tu kutoka shule yetu ya Ebeneza Seminary mpaka hapa mahali ambapo zahanati yetu hii inajengwa. Lakini zahanati yetu hii ya CS ipo karibu kabisa na makazi ya watu. Na nilikuwa naongea na viongozi wakawa wananiambia kwamba zahanati itakuwa msaada mkubwa sana kwa jamii inayowazunguka. Sasa hapa kwa wakazi ambao wanawazunguka, wana kijiji hao ambao wanawazunguka, itakuwa msaada mkubwa sana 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 sana. Yaani wamewaletea huduma karibu. Na kumbuka kwamba malengo mengine ya idara yetu ya CS ni kuifikia jamii au kuwafikia jamii yetu, kuisaidia jamii yetu. Kwa hiyo utekelezwaji wa mradi huu wa CS ni pamoja na kutimiza yale malengo yetu ya kufikia kwenye jamii yetu, ya kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo hospitali itakuwa baraka sana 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 sana. Lakini pia hata wanafunzi wetu wa Ebeneza na wanafunzi wa shule nyingine zilizopo maeneo ya karibu pia bado wanaweza kupata huduma kwenye hospitali yetu hii, kwenye zahanati yetu hii ambayo inajengwa hapa Ebeneza. Fuatana na mimi moja kwa moja kutokea hapa mpaka mwisho wa makala hii. Makala hii ni muhimu sana kwa ajili yako. Nyuma ya kamera yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha Atanas. Huyu ni mtu mmoja wa shot kali sana. Twenzetu. Yes, kama nilivyokuambia kwamba hapa ndo dispensary yetu ambapo inajengwa. Hii ndio dispensary yetu ya CS, dispensary yetu ya idara ya CS, na mafundi wapo kazini kama unavyoona mafundi wanaendelea na kazi. Nataka nikupitishe uone humu ndani tayari zege tayari ushaeka na vitu vishaendelea. Ni jambo kubwa kidogo ambalo linafanyika mahali hapa. Mahali hapa pana uwanda mkubwa, pana sehemu kubwa ambapo watu wanaweza kukaa hapa. Ni sehemu kubwa, ni hospitali kabisa. Yes. Kama unavyoona, waishi mafundi wanaendelea juu, bado kazi inafanyika. Kwa kweli ni kazi kubwa sana, kazi kubwa inafanyika mahali hapa, ni kazi ya viwango sana, na hii yote kuhakikisha kwamba dispensary yetu inajengwa vizuri kwa ubora, kwa viwango vikubwa sana. Na jambo lingine, dispensary yetu inajengwa na maengineer ambao wamebobea, yani wamebobea, inasimamiwa na maengineer ambao wamebobea. Kwa hiyo tunaamini kabisa kitatoa kitu kizuri sana mahali hapa. Vyumba ni vikubwa sana, yani ni dispensary ambavyo vyumba ni vikubwa sana. Kamera, njoo waonyeshe. Vyumba ni vikubwa sana. You can see, unaweza ukaona ni bonge moja la chumba. Unaweza ukaona hapo cameraman atakuwa akikuonyesha. Huku tukiwa tunatoka bado kuna sehemu kubwa hii hapa.
You can see. Ona eneo la kutosha, yani ni dispensary kubwa, ni zahanati kubwa sana ambayo inajengwa mahali kama unavyoona kwenye video. Ni zahanati kubwa sana ambayo inajengwa mahali hapa. Nitaongea na msimamizi, yeye atatuambia moja kwa moja kwamba inakadiriwa kuona vyumba vingapi ambavyo vitatoka mahali hapa au dispensary itakuwa ina vyumba vingapi, lakini mafundi wenyewe wanaendelea na kazi. Kazi bwana bado inaendelea, kazi inaendelea, inaendelea, kazi inaendelea. Yeah. Bwana fundi, habari gani?
Salama.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanakwenda.
Kazi inaendelea eh?
Inaendelea.
Safi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye zoezi gani sasa hivi?
Sasa hivi tuko kwenye zoezi la kumimina.
La kumwaga zege. Okay. Ya, kama unavyoona kazi inaendelea hapa, ni moto moto tu. Uhamisho ajenda yetu nguvu zaidi na yes, shughuli nzito inafanyika mahali hapa. Ya. Upande huu wanapiga boksi za zege, kule washamaliza, huko wanapiga boksi za zege ili kwa ajili ya kumimina, na kama unavyoona kameraman yetu anavyokuonyesha, na ndivyo ilivyo, na ndivyo ilivyo. Ya. Mafundi bado wanaendelea, kazi bado inaendelea, kazi kubwa inafanyika. Fundi, habari gani bwana?
Safi bwana, habari ya kwako?
Pole na kazi bwana.
Bwana, namshukuru Mungu.
Naona shughuli inaendelea.
Tupo naendelea
Ndio. Ni zoezi gani ambalo unaendelea nalo sasa hivi?
hapa, kama unavyoona tunafunga box kwa ajili ya renda.
Ndio. Okay. Baada ya hapo mnamimina sasa.
Ndio.
Ah, okay, safi. Inakadiriwa kama kuna vyumba vingapi hapa?
Vyumba viko vingi, viko vingi, ni kubwa kwa kweli, dispensary ni kubwa, ni jengo kubwa.
Viko vingi eh? Okay. Ni jengo kubwa. Okay. Kama fundi anavyoongea nadhani unasikia ni jengo kubwa sana. Niko na bwana. Bwana, habari gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unasali wapi?
Mimi nasali TAG Kitwiru kwa mchungaji Nganyagwa.
Ndio. Kitwiru. Okay. Ubarikiwe sana.
Amina.
Kazi inahitaji.
Kazi inaenda vizuri kama unavyoona hivi.
Ndio.
Ndio inaelekea vizuri.
Okay. Hongereni sana.
Amina.
Haya, asante. Haya, umesikia bwana fundi anasema kazi inaendelea vizuri. Niko na fundi mkuu ambaye yeye anahakikisha pia kwamba jengo hili la zahanati linajengwa vizuri kwa ubora. Nimekuambia mwanzoni kwamba jengo hili limezingatia viwango vyote kwa sababu hata maengineer tunao ambao wanasimamia ujenzi wa jengo hili. Lakini huyu ni fundi mkuu ambaye yeye, fundi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, wewe kwa majina yako ni nani?
Mimi naitwa Jonas Alois Mavika.
Ndio.
Nipo kanisa la TAG.
Ndio. Uko TG wapi?
Nipo TAG pale Kitwiru kwa Pastor Stanley Nganyagwa.
Ndio. Wow.
Ndio.
Barikiwe sana. Ujenzi unaendaje?
Kiukweli tunamshukuru Mungu kama mnavyoona jengo mahali tulipofikia na bado tunaendelea.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na jengo bado kidogo litakamilika, lakini kikubwa zaidi tunamhitaji Mungu sana.
Ndio. Itakamilika. Ndio.
Na pili, sisi kama wafundi, kama idara ya CAs tumeamua kufanya kazi hii kwa moyo kwa roho, yani kwa utayari zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunashukuru shule ya Ebeneza hapa,
Ndio.
wanatoa ushirikiano mkubwa sana, mkuu wa shule pamoja na walimu wote tunawashukuru, hawajatuacha kwa chochote.
Ndio. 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 Ndio.
Tuko pamoja, ndio maana kazi inaenda.
Ndio maana kazi inaenda.
Amina.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya watu ambao wamejenga jengo hili ambalo litaacha alama kubwa sana zahanati ya CAs? Unajisikiaje kuwa mmojawapo wa fundi ambaye amesababisha mambo yao kutokea?
Mimi ninajisikia vizuri kwa sababu kwanza jengo hili ni utukufu kwa Mungu, alafu pili shule yetu ya Ebeneza kama CA itazidi kuwa juu kidogo, yani itapata hadhi kidogo kulingana na dispensary hii.
Ndio. Ndio.
Alafu pili ni tunafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu.
Amina.
Barikiwe sana.
Amina.
Mungu akubariki sana fundi.
Amina baba.
Tuko pamoja.
Amina, amina.
Haya.
Amina.
Kama nilivyokuambia kwamba bado tuko Iringa, tuko mahali ambapo project kubwa ya idara yetu ya CAs inafanyika. Na niko na mkuu wa shule Ambapo yeye pia anasimamia ujenzi wa jengo hili pia.
Yes, ndio.
Kwa niko naye nitazungumzia machache uweze kujua nini kiendelea. Mkuu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, asante.
Kwa majina yako ni nani waweze kufahamu?
Naitwa Daniel Seti Mwamkinga, mkuu wa shule Ebeneza Seminari.
Wow. Seminari.
Yeah.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba dispensari hii inajengwa pia kwenye eneo la shule ya Ebeneza. Kwa hiyo mkuu wa shule anawajibika kwa asilimia zote kusimamia jambo litokee.
Kabisa kabisa.
Mkuu, hongereni sana.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kazi hii njema kwa ajili ya utukufu wa Mungu inaendelea vizuri. Yes.
Ujenzi wa dispensari au zahanati unasema nini kwa vijana au unatafsiri nini kwa vijana?
Oh, wakati mwingine ni ngumu kueleza. Kazi hii ni kubwa ya maana kuifikia jamii, hasa jamii inayotuzunguka hii ya watu wa nduli, watu wa maana kabisa, wamefurahi kiuhalisia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo vijana wamefanya kazi kubwa ya utukufu wa Mungu.
Ndio.
Kwa kweli Mungu awabariki sana. Naweza nikasema tu moja, Mungu wa mbinguni awabariki sana sana.
Kuna kijana anaweza akaona afu kama haelewi kinachoendelea.
Yeah.
Unajua mtu akiangalia kwenye picha, unajua hata mimi wakati naangalia kwenye picha kwa kama sielewi, lakini nimefika hapa nimeshangaa sana.
Yeah.
Hebu muelezee kijana nini kinafanyika mahali hapa?
Naweza nikasema ujenzi huu kama unavyoweza kuona ni, unaweza kuona kama ukiona tu, lakini ni project kubwa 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 kubwa, namaanisha kubwa, ambayo kiuhalisia nimshukuru Mungu, nimshukuru askofu wetu mzuri Dr.
Ndio, ndio. Ndio.
Barnabas Mtokambari, na pia mkurugenzi wetu mzuri, kaka yetu, brother yetu Zefania Mkuu, kwa kazi hii nzuri, yani ya maana kabisa, maana sana. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tumeanza toka mwezi wa 3 mwanzoni kabisa, na unaona kwa kweli tunamshukuru Mungu haijasimama, kazi inaenda, na tunamwamini Mungu kazi itaisha kwa wakati, kwa wakati kabisa.
Naendelea. Itaisha kwa wakati.
Yes.
Mkuu, ujenzi wa zahanati umeanza na jambo hili limekuwa baraka sana.
Yeah. Sana.
Mambo haya tumezoea kuona kwenye watu wengine huko, wenzetu Romans walishatutangulia muda mrefu sana, na sasa kwetu sisi inaonekana kuna namna tumeanza kuona kitofauti.
Yeah. Yeah.
Unajua kuwa na shule, kuwa na zahanati sio kitu cha kawaida.
Yeah.
Unaweza kuongeleaje uongozi wa sisi taifa kwa maono haya makubwa?
Yeah. Unajua, kwa bahati nzuri mimi nimeingia mwaka huu na naona mambo makubwa sana kwa uongozi wa CA Taifa.
Ndio, ndio,
Kipekee wanaona.
ndio,
Unajua tu sio tu tuhudumiwe rohoni peke yake, lakini watu hawa wanahudumiwa, watu wanahudumiwa rohoni, lakini pia wanahitaji huduma za kijamii.
ndio, ndio, ndio za kijamii,
Kwa hiyo uongozi wa CA Taifa kiongozwa na jemedari wetu,
brother wetu.
kaka yetu, mwana PCF, mwana CA mwenzetu, kaka Zefania, na brother yetu mwingine Masawi, na kijana mwenzetu mwenye nguvu Mrerwa, na mama yetu, dada yetu Naza.
Yes, ndio, ndio, Wanaza, ndio, ndio,
Kwa kweli Mungu awabariki sana. Endeleeni kuona kuna vitu vikubwa naamini vinakuja kwenye CA, yani mambo makubwa ya kutisha, na sisi ambao tuko chini hatutawaangusha, hatutawaangusha, hatutawaangusha.
yanakuja, ndio, tutawaangusha. Yes, hatutawaangusha,
Tutafanya kwa portion yetu katika idara yetu, kwa upande wetu tufanye vitu vyenye utukufu wa Mungu.
ndio,
Ya, nayo ndo maombi yetu, ndo furaha yetu kwamba tusiwaangushe, kama tuyabebe yale maono yao yaingie kwetu, deliver.
ndio, yes, yes,
Maana tunajua peke yao kuyatimiza kila kitu ngumu, lakini sisi kwa umoja wetu, wewe, mimi, kijana mwenzetu, tunaweza, mambo makubwa yanaenda fanyika.
ndio, tunaweza. Yes.
Yeah.
Niliona wakati mwanzoni ujenzi umeanza, ujenzi wa msingi, Nikaona umeleta vijana wako kwa ajili ya kusaidia kazi. Hii pia ina maana kubwa sana. Ilikuwaje ukafikia uamuzi huo? Ungeweza tu kuleta watu wengine, lakini ukaona vijana nao waingie kazini, wawe part ya baraka kwenye ujenzi huu.
Kama kauli yetu inajulikana, sisi ni wapindua ulimwengu.
Ndio.
Yani inajulikana, yani ipo tu, yani hiyo hadi watoto wana hiyo DNA yani wanajua wenyewe waweza kupindua ulimwengu kwa kukaa.
Ndio.
Tunataka tupindue ulimwengu katika kila nyanja. Yani sio mtoto anakuja anasoma tu, anasoma makemia, anasoma maphysics, alafu then tunahitaji mtoto ambaye upstairs yuko vizuri, kazi yuko vizuri, kwa Mungu ndio usiseme, yani yuko form.
Ndio. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Ndio.
Ndio tunataka taifa, yani kwamba kijana ambaye atakuwa ana faida kwake mwenyewe, yeye mwenyewe ni faida, anajiona yeye mwenyewe, anajiona kwanza, mimi mwenyewe ni faida, ni faida kwa taifa, ni taifa kwa kanisa letu zuri la TAG, lakini ni faida kwa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hawatengenezwi hivi hivi. Hawa ni uliona wengi ni wanaume, yani wanapenda, unaona, yani wenyewe wanakwambia twende tukafanye shughuli ile, na ile shughuli inatuhusu kama nani nani nani, ile shughuli inatuhusu, hii ngoma ni yetu, wetu wenyewe.
Yes, niliona wazee wa kazi. Ndio, ndio. Ya kwetu wenyewe hii.
Na pia tusipowafundisha nani atawafundisha?
Ni kweli.
Na pia tunapunguza gharama. Mambo mengi waone kabisa, yani waseme kile ile ni yetu, ile ni yetu.
Gharama inapungua. Cha kwetu, cha kwetu.
Kwanza wale si vijana.
Ndio.
Sasa wanataka vijana wakae, yeah, wanafanya kazi.
Hapana, hapana, hapana.
Hata leo wenyewe wanakuja kumalizia kumwaga, wanamwaga zege.
Wako mzigoni hapa.
Tunasoma, tunapiga kazi.
Wanakuja kupiga kazi.
Tukutane Januari kwenye matokeo.
Ndio.
Mambo yatakuwa safi. Kila upande mambo yatakuwa safi.
Safi kabisa.
Ndio rafiki.
Mkuu, ujenzi umeanza muda gani?
Yeah. Kiuhalisia serious umeanza mwezi wa 3. Mpaka sasa unaona umefika ya kumwaga renta.
Utagundua kwamba ni muda mchache sana kazi imeanza, lakini mpaka sasa unaona watu wako juu kule wameshamwaga zege upande mmoja.
Yeah, kabisa, bado kipande kidogo sana.
Bado kipande kidogo tu. Utaona ni spidi kubwa sana ambayo inatokea mahali hapa. Mkuu, unavyoona dispensary itakuwa na tija kwa wakazi wa eneo hili?
Yeah. Yeah. Yaani ni kama unauliza makofi polisi.
Polisi.
Wamefurahia.
Wewe.
Na kwa ushuhuda tu kuna watu wakaamua kutoa kipande cha eneo cha barabara ili barabara ipite tu ije huku.
Ndio. Kwenye dispensary. Wewe.
Yes, ili tu iwe rahisi kwa ajili ya
Huduma.
huduma. Kwa hiyo wamefurahi, serikali imefurahi, wananchi wamefurahi,
Ndio, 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 ndio.
sisi zaidi tumefurahi, maana watoto wetu afya zao zitakuwa bora zaidi.
Ndio, ndio. Maanake unamaanisha sasa kwamba hata wanafunzi wa Ebeneza na wa shule nyingine za karibu wanaweza wakawa wanahudumiwa hapa pia.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo pia ni fursa kwa vijana kupata ajira mahali hapa sasa.
Pata ajira mahali hapa.
Kwa hiyo ni fursa kubwa kubwa kubwa. Ni kama vile tunaiongezea thamani eneo hili la Nduli. Kwa sababu eneo hili la Nduli lote kulikuwa hamna hospitali, yani kituo kikubwa kama hiki ni nani ndogo.
Kikubwa kama hiki.
Kwa hiyo ndogo ndogo.
Ni dogo dogo.
Kwa hiyo CA
Kuna hatua.
ni kama vile mshindo mkubwa umetokea kwamba watu wa namna gani wamefika wapindua ulimwengu.
Sorry mkuu. Hapa kwenye zahanati
Yeah.
itakuwa zahanati namna gani? Kutakuwa na huduma kabisa za kulazwa, itakuwa ni zahanati namna gani?
Kiuhalisia itakuwa ni za nani ya kupumzisha, tutakuwa tuna uwezo mkubwa wa kupumzisha, lakini matarajio yetu, unavyoona eneo letu ni kubwa, kwa hiyo kuna baadaye iongezeke iwe kabisa kituo cha afya.
Okay. Ndio. Cha afya.
Yeah, kwa hiyo muda si mrefu lote hili ni letu.
Maanake hata ile eneo lote huku la kwenu
Kwa hiyo ndio maana umeona tumeanza na kitu kikubwa ili baadaye tunaweza tukaji extend tukawa wakubwa zaidi.
kubwa zaidi.
Yeah.
Good, good, good. Mafundi wanaojenga ni wanasiasa au?
Ndio. Yeah, naweza nikasema ni Wana Wa ukoo kabisa, wana damu zao.
Wa ukoo kabisa.
Yani hawa ni CA.
Kabisa. Maana nimepita pita nikaambiwa Bwana Yesu asifiwe. Nikajua wa kwetu hawa.
Hawa ndo wamemwaga damu yao hapa, hawa ndo wenyewe yani wana uchungu nalo, yani akubali kazi isimame.
Isimame hapa.
Ndio maana unaona yani wala hatuna, yani hata nikikaa kule najua kuna miamba kule inapiga kazi.
Inakimbia. Inapiga kazi.
Kwao ni watu wana CA, sio tu watu wa kanisani, ni wana CA kindakindaki.
Ndio, wana sisi kindakindaki kabisa.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona ndio maana kazi inaenda. Ingekuwa sehemu nyingine hapa ungekuta ni msingi tu watu wameingia wamepotea, lakini hao unaona ni chao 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 chao.
Ndio ushapotea, ni kweli. Chao kabisa, wanajua wanachofanya.
Yeah.
Okay. Nipo na mkuu wa shule ya Ebeneza, Brother Dani.
Yeah.
Mimi namuita Brother Dani kwa sababu ni jitu. Mkuu, kwa hiyo tutegemee muda gani hii kitu kumalizika?
Na oh, kiuhalisia nikwambie tunamwamini Mungu.
Ndio. Tunamwamini Mungu.
Yeah, hatuna mashaka na Mungu.
Ndio, ndio.
Alianzisha kazi hii njema ataimaliza muda si mrefu, kama sio mwakani Januari hapa,
Ataimaliza. Ndio.
kazi itaisha.
Itaisha.
Naamini wewe kama mdau na mwingine na mwingine, kazi hii inatuhusu.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yeah, kwa pamoja tunafanya kazi kwa muda si mrefu.
Tunaweza.
Kama nilivyokuambia, muda si mrefu tunaanza kupaua madirisha na nini na vitu vingine. Nafikiri tu, mwingine mwenye tofali, mwenye nini, mwenye simenti mfuko akija,
Mwenye tofali. Ndio. Vitu vinaenda, mambo yanaenda.
CA mzee, hii CA ni hatari. Kuna vitu vikubwa anaweza tukafanya.
Mkuu, umekaa kwenye CS kwa muda mrefu. Najua kila CS imekuja na nguvu yake na kwa namna ambavyo Mungu aliwasaidia.
Yeah.
Katika uongozi wa Mchungaji Zefania, unaona kitu gani cha tofauti ambacho wewe umekinotisi?
Yani kuna vitu you feel it, yani. Achana tu ni kiongozi, is a brother.
Ndio. Ndio, ndio.
Anajua nini tufanye kwa wakati upi, na hekima kubwa sana ya kudili na watu kama sisi.
Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo nimefanya naye kazi kwa muda mchache, niseme uongo, nina enjoy.
Ndio.
Nina enjoy. Yaani unaona kabisa chochote nachomwambia tunakaa tunajadili, ananishauri kwamba hapo tufanye hivi, na mimi naweza kumwambia brother, hapa tukifanya hivi naweza kaa hivi.
Jadili. Mambo yanaenda.
Labda wewe, ila kwa kweli
Kwa hiyo una ujasiri wa kusema uongozi tupe muda.
yes. Sasa unataka nini tena? Unataka nini tena? Yaani kwamba unataka nini tena? Yaani naweza na ujasiri wa kusema ya kazi kubwa inaenda fanyika, kazi kubwa ya maana kwa ajili ya utukufu wa Mungu inaenda fanyika.
Yeah. Tuwape muda. Ina kufanyika.
Yes, yes.
Mkuu, nataka tupite ndani mara moja.
Ya, tunaweza.
Alafu kama unavyoona.
Yeah, kama unavyoona hii ni chumba, baadhi ya vyumba ambavyo vitatumika kwa ajili ya madaktari na nini, sehemu ya mapokezi, na hapa sehemu ambayo itawekwa kama yes, ambayo iko hapa na upande wa kule kwa ajili ya reception, then kwa yes, vitu kama hivyo.
Hizi ni okay. Ndio, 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 ndio. A big corridor. Na kule pia. Sawa. Kiufupi dispensary ni kubwa.
Ni kubwa, ni kubwa sana sana sana.
Ni kubwa, ni kubwa sana sana.
The same room ya pili,
Room ya pili hiyo. Kuna room ya tatu hapa.
room ya tatu kuna toilets, toilet, toilet pale ndio.
Bwana. Hapa yes, okay, okay. Kuna namna ya kisasa sana.
Sasa si unaonaje?
Kuna namna ya kisasa sana. Unajua kuna mwanasiasa ukimwambia tunajenga dispensary, anakuwa kama elewelewi hivi.
Anaona tu kama room tu ime nani.
Kama lakini mimi nimekuja hapa nimeweza kugundua kwamba mbali tu ya kuwa dispensary lakini ya kisasa.
Yeah.
Yani watu wamekaa chini alafu
Sasa vijana unaonaje?
vijana wame.
Kwa hiyo vijana unaonaje? Hawafanyi vitu kwa kubahatisha, wanafanya vitu ambavyo wameamua kufanya.
Mzee. Maanake hii utakuwa mlango wa kutokea sasa hapa.
Yes, mlango wa kutokea, mlango kuna mwingine uko pale kwa yes, ni yeah.
Okay. Kuna mwingine uko hapo.
Ila pia hizi ni stores.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Yes.
Baadaye kuna hii hapa pia ambayo ni dressing room, yani baadaye mtu nani sindano nini.
Hapa ndani. Ni hapa ndani sasa.
Yes.
Okay.
Yeah.
Dressing room. Good, good.
Ambayo iko moja, ziko mbili.
Mzee, hii ngoma yani haijakamilika tu lakini ishaanza kutamanisha.
Na nice room pia hizi nyingine hizi za kupumzisha.
Kuna room nyingine. Kuna room nyingine hapa. Hapa.
Yeah.
Kwa hiyo maana kumbe watu watakuwa wanalazwa hapa.
Kidogo na lazima upate raha. Sasa sie wafanye afu abahatishi.
Mzee.
Yaani abahatishi si yeye.
Hii sio mchezo.
Yeah.
Sio mchezo. Naona mafundi wanaendelea.
Yule tena ni mkurugenzi. Huyu ni mkurugenzi.
Huyu ni mkurugenzi
Mkurugenzi yuko juu wa idara.
wa idara.
Section ya wapi mkuu? Section ya Ruaha.
Section ya Ruaha.
Yupo, yani anasema hili jambo hili yani.
Aise, hivi mnaelewa yani ngoma inajengwa na wanasi.
Yani yuko juu pale.
Mkurugenzi mwenyewe yuko juu huko na mambo yanaendelea. Mkurugenzi, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana. Yaani hatuna mashaka na hilo. Tuna imani na nyie.
Ndio maana vitu vinaenda kwa viwango, vitu vinaenda vizuri, yeah.
Vitu vinaenda kwa standard.
Yeah, toilet also. Hizi ni toilet pia.
Okay.
Yeah.
Ah, mzee. Vitu vimeenda.
Yeah.
Alafu jengo ni refu sana kwenda juu.
Bado hapo unamwona engineer mwenyewe yule pale, bado akwambia bado kuna kozi kadhaa hapo juu.
Engineer. Kumbe tunaendelea juu bado.
Yeah.
Sasa mkuu,
Naam.
kwa tathmini tu ya haraka haraka, mnategemea kuhudumia wagonjwa wangapi kwa siku?
Oh, kwa siku wasiopungua 150.
Wasiopungua 150.
Yes, kabisa. Kijiji hiki ni kikubwa, ni kikubwa sana, na huduma walikuwa wanaenda mpaka mjini kilomita 15.
Kikubwa kufuata huduma ya afya.
Yes. Unaweza ukaona ambavyo
Hii imekuja kusaidia. Manake hii ni kama injili.
ni sio ni kama mbona haribu bwana.
Ni injili
Unaniambia ni kama injili.
hii, manake hii ni injili kabisa.
Amnaga kama injili. Hii ni injili ya kweli. Hii ndio injili yenyewe.
Yes.
Yeah.
Sasa hii ndio gospel, hii ndio gospel.
The real gospel.
Yes, the real gospel.
Sio kama.
Hii si kama, hii ni real gospel.
Hii ni injili yenyewe.
Yeah.
Na hicho ni chumba. Yaani unaweza ukaona, yes.
Hapa ni room pia. Room zipo za kutosha sana.
Za kutosha sana.
Za kutosha sana.
Hiyo hapo room, ile room, hapa toilet tena. Yeah.
Kumbe hata vyuo vya karibu mnaweza mkavihudumia.
Wanakuja na hatutarajii tu kutoa tu huduma, lakini tunataka tutoe huduma bora.
Mnaweza ndio. Huduma bora.
Na huduma bora ni pamoja na kuombea. Anapigwa kwanza nani zile huduma za kiafya, lakini pia anapigwa na nani, kwa sababu wengine sio magonjwa, yana anapigwa mambo mengine.
Na mengine ni tu na rohoni. Mengine ukishashughulika rohoni tu basi umemaliza.
Yeah.
Maliza. Hapa pia kuna room nyingine.
Yes.
Hii za kupumzishia sasa.
Yeah.
Ya. Hii ngoma ni kubwa. Hii ngoma ni kubwa. Unajua mimi mzee alikuwa ananiambia bwana ni pakubwa, nilikuwa sielewi. Lakini sasa nimeelewa. Hii ngoma ni kubwa.
Umeelewa eh?
Hii ngoma ni kubwa.
Ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Waonyesha watazamaji room nyingine hizi. Room nyingine hapa, iko nyingine hapa, kuna nyingine hapo.
Nyingine hiyo hapo.
Ya, box zilizopigwa juu kwa ajili ya umaliziaji wa zege.
Yeah, wanamalizia na leo wanamalizia leo wanamaliza kwa sababu wabada darasani wadogo wanakuja waje wafurahie, wanafurahia kuja huko.
Ya. Leo wanamalizia. Ya. Mzee. Kwa hiyo madogo wanabarikiwa mara mbili.
Yes.
Double double.
Double double.
Yaani nataka nikwambie mkuu, madogo hata akimaliza shule, kama kuna kazi ngao utaikumbuka, hii hapa.
Ni wako proud.
Kuna alama yetu hapa.
Yes, tulifanya toka msingi.
Toka msingi kuna alama yetu hapa.
Yeah.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana sana sana.
Sana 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 sana.
Mimi naomba zungumza na wanasiasa ambao wanautazama ujenzi huu na yamkini walikuwa wanaona kama mambo ya nadharia fulani hivi. Hebu zungumza nao mkuu kidogo.
Oh, kipekee kabisa wewe mwana CA, mtu wa maana sana. Nyie ni watu wa maana, mnafanya kazi kubwa. Usitie shaka, kazi hii ni kubwa na sio ya nadharia, ni vitu vinatokea, yani vitu vinatokea kama unavyoona, ni kazi kubwa ya maana. Niwashukuru kwa umoja wenu, mnafanya kazi kubwa sana, umoja wenu wa CAs Tukiungana na sisi watenda kazi ambao tuko kwenye field, tunasema hivi, hatutawaangusha. Kazi hii itakuwa ni ya utukufu mkubwa wa Mungu. Injili mnaoifanya kwa watu wa Nduli, watu wa Iringa, Mungu awakumbuke sana kwa kazi hii njema. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu. Amen.